Naibu Katibu Mkuu, wakurugenzi, mkurugenzi wa mipango miji, mkurugenzi wa upimaji na ramani, kamishna wa ardhi, kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya mipango miji, afisa maendeleo wa ardhi wa wilaya ya Kinondoni na wataalamu wote. Nimetaka tuje hapa wote kama wizara nzima katika kuonyesha seriousness kwamba miji hii inavyopangwa inatengenezewa michoro ya mipango miji. Kwa huku maeneo ya Msasani Peninsula huko mchoro maalum Msasani na Development Plan ambao umeidhinishwa toka mwaka 2012 Oysterbay Msasani toka mwaka 2012. Eneo hili ni eneo la makazi, lakini kwa maeneo machache yaliteuliwa kwa maeneo ya biashara. Hili ni eneo ambalo yuko mwandishi mmoja nadhani yuko nje ya nchi aliwahi kutweet akasema kuna mwekezaji alikuja Tanzania kuwekeza. Kabla ya kuwekeza akauliza, achana uwekezaji wake, akauliza mimi nitakwenda kuishi wapi? Akaletwa hili eneo. Alipopita akasema hapa hamna eneo la makazi. Eneo hili wanakaa mabalozi, ni eneo ambalo ndio sura ya nchi yetu. Unapopata eneo la makazi linageuzwa kuwa eneo la biashara na kuna wengine wanaendesha makazi, sio sawa. Katibu Mkuu utafahamu nilikuwa nishapiga marufuku mabadiliko ya matumizi ya ardhi. Nia ni kama hii. Na hapo una haja ya kuuliza kibali cha ujenzi. Kwa sisi tunafahamu mjini. Hata wataalamu huwezi kuwalaumu, labda utalaumu kwa sababu ya ukaguzi. Lakini kwa na kibali cha ujenzi kuna bango la mkandarasi kwa limeandikwa na wataalamu wale ambao. Sasa mimi nikuombe Katibu Mkuu, kwa eneo hili la Oysterbay Msasani, hebu unda ka task force. Ndio maana nikamleta kabisa mkurugenzi mwenyewe mpango miji asikie na mkurugenzi wa mpango miji. Kapitie kukagua ule mpango uliotengenezwa kama unatekelezwa, ili hao wenzetu ambao wanataka kufanya biashara maeneo ya makazi tuwashauri vizuri. Bei ya ardhi Oysterbay ni sawa sawa na bei ya ardhi Kariakoo. Kwa mtu ambaye yeye anataka kuigeuza Oysterbay biashara, sisi hatuwezi kukubali, ila tumshauri kama wataalamu kwamba ni bora auze aende akanunue Kariakoo, atengeneze maduka yake, apate kila anachotaka kukipata, na sisi kama taifa tupate kile tunachotaka kukipata. Hatuwezi kuwa na eneo la makazi, maana hapa hii biashara unaoiweka huwezi kumpangia mtu. Kuna ataweka baa, atajikuja mpaka barabarani. Kuna ataweka sehemu ya kelele, atapiga makelele majirani. Kesho ataweza kero. Ndio maana migogoro ya ardhi haiishi. Kwa mkuu, mimi naamini kabisa ili sitaka hata kumtuma kamishna, ili nakuelekeza wewe mwenyewe. Maendelezo haya lazima yaondoke, lakini wananchi wetu wasituone kama sisi tuna mali na maisha yao au na miradi yao. Tunaunga mkono sana mradi wake wa biashara, ila nyinyi wataalamu wa mipango miji mumsaidie kwamba biashara hazifanywi hapa, biashara zinafanywa eneo fulani, ili mumsaidie kama akachoka kukaa hapa kwenye makazi auze, watu wengine wabaki na makazi yao, yeye pesa yake anayoipata, mimi naamini kwa sababu najua biashara ya nyumba hapa mjini, akanunue sehemu ya biashara afanye biashara yake. Na hili lingine ni wito kwa Watanzania kuacha ubinafsi, maana maeneo mengi ya makazi watu wanajenga frame za biashara. Sasa kwa umaskini wetu sasa anajitafutia kipato. Haya basi, unajenga frame za biashara ndio uzijenge kwenye ukuta wako. Haya, wateja wako wanasimama wapi? Mimi ningetegemea kumkuta Mtanzania anayejenga frame kwenye eneo la makazi, basi karudi nyuma mita 10 au mita 15, ili basi aseme jamani, najua ni eneo la makazi, kwa umaskini wangu nimeamua kuweka frame vyangu viwili vitatu huku Kinyerezi, huku Buyuni, huku Tuangoma, ili angalau na mimi nifungue kaduka kangu niendeshe shughuli zangu. Basi nilivyoona nafanya biashara ya frame, nikasema nisijenge kwenye mpaka wangu, nirudi nyuma mita 10 ili angalau huyo mteja wangu apate pa kusimama kama anapaki gari. Lakini frame yenyewe unakuja kujenga kwenye ukuta wako, maana yake nini? Maana yake wateja wako na magari wajopaki barabarani. Kesho hapa barabara ilikuwa haina msongamano, kesho tutakuwa na nini? Msongamano. Kwa pamoja tunasimamia sheria, pamoja tunakubali kama viongozi, wakati mwingine tunatumia busara kwenye kutumia ule umaskini wetu, lakini sio kwenye eneo hili la Peninsula. Yako maeneo, na nilisema pale Arusha kwamba kila Mtanzania anayemiliki ardhi kwa hati yake achukue ile hati asome matumizi ya kiwanja chake. Msigeuze kazi ya waziri au naibu waziri au katibu mkuu, naibu katibu au kazi ya wizara au wataalamu wetu ndio kuja kuelekeza, wakati siku unapewa hati ilikuwa tayari na matumizi. Anakuja mtu unamheshimu, anasema tumejenga kanisa, tumeambiwa tuondoke, naomba utupe muda, wakati sehemu alojenga kanisa lake ni makazi, ni eneo la nini? La makazi. Wale majirani zake anawachukuliaje? Katibu mkuu, ni kuombe tuwe wakali, kwa sababu huyu ni mtu mmoja. Hili ni eneo la makazi la watu 1000 na wenyewe wana haki zao. Hatuwezi kutoa haki za watu 1000 tukampa mtu mmoja. Lakini nimewapa vile kazi ya kufanya ushauri kwamba ikiwezekana nataka kutoa ushauri, mpe ushauri kwamba hapa maduka hapana, hapa ni makazi.
Na hatubadilishi matumizi holela. Na kwenye ile kanuni mpya ubadilishaji wa matumizi, ingawa tumerudisha mamlaka kwenu waheshimiwa madiwani ambayo yalipokwa kule kwenye mtaa, msiweke kitambaa mkakipiga picha mkakitoa kule kwenye mtaa. Iteni mkutano wa wananchi wa mtaa, kwa jamani, hapa mtaani kwenu eneo hili nataka libadilishwe matumizi kutoka makazi liwe kituo cha mafuta, ili wananchi wote waseme tunashukuru Mungu, sisi tutapata sehemu ya kujazia mafuta. Wananchi wahudhurie, picha zipigwe, clip zichukuliwe, muhtasari uandikwe, ndio muinitiate sasa mabadiliko ya matumizi. Lakini haiwezekani leo kiwanja kama hiki kwenye kona, mtu anakuja abadilika kitambaa chake hapa, maombi mabadiliko ya matumizi, anakipiga picha siku ya Jumapili, jirani kwa zake nyumbani, asa nimeshawasiliana na majirani, nimebadilisha matumizi. Kwa mambo matatu hayo, moja, hii Oysterbay Msasani, lazima ule mpango wako mje muupitie kiwanja kwa kiwanja, mrectify, msitengeneze taharuki, lakini mpitie tujue viwanja gani vimebadilika na wananchi waelimishwe, ili wakazi haya yaendelee kubaki kuwa makazi. Lakini la pili, kama nilivyosema, kwa Watanzania wote wanaotaka kutumia viwanja vyao vya makazi wanavigeuza kibiashara kwa lazima, basi wawe waungwana, hata waache ka nafasi, ili angalau siku moja akawa na sehemu yake na kageti kake wateja wanaingia ndani kabla kama vile maeneo makazi. Lakini la tatu, kwenu waheshimiwa madiwani na halmashauri zote ambazo ndio mamlaka za upangaji, kanuni mpya ya mabadiliko ya matumizi, marufuku tena kwa vile vitambaa vya kubadilisha matumizi. Lazima uitwe mkutano wa wananchi wa mtaa mzima, wahudhurie, clip zichukuliwe, picha zipigwe, ili mtu akihofu, nikipiga huko simu, mniambie mkutano ulikaza, clip hizi hapa, na wananchi walipiga makofi na waliridhia kubadilisha matumizi. Tutunze miji yetu, tupange miji yetu, ili miji hii iwe miji endelevu.